Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sam Daful. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 3 pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo licha ya kwamba familia nzima ya Kauthari ikiongozwa na mama yake mzazi ilikuwa hapa nyumbani kwake wakihitaji kuondoka naye, lakini Kauthari tunaweza kusema kwamba ni kama vile alikuwa amerogwa, kwa sababu licha ya mateso yote ambayo alikuwa anapitia katika ndoa yake, lakini katu hakukubali kabisa kuondoka kwa mumewe, na huku akiwa anasisitiza kwamba alikuwa anampenda sana. Sasa Bwana Jumanne ambaye ni mume wa dada yake na Kauthari alikuwa amemvutia kando kidogo Bwana Majidi na kumpatia somo. Je, Majidi atabadilika ama litakuwa ni kama sikio la kufa? Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Labda nikudokeze kitu kingine Majidi, hasa katika upande wa mafanikio pamoja na umiliki wa hivi vitu. Iko hivi, siku zote mwanamke hawezi kumiliki mafanikio kaka. Akipata mafanikio kidogo tu yanampanda kichwani, lakini kwa Kauthari hana huo muda kabisa, kwa sababu amekuheshimu. Je, huyo mwanamke wako mpya unaweza kuendana naye? Na una uhakika kwamba atakuwa bora huko mbeleni kama alivyo Kauthari? Labda kwa sasa ni kweli unamuona ni mwanamke mzuri kabisa, pisikali, anang'aa na kichwani yuko smart. Lakini je, ushawaza miaka 6 ama 7 mbeleni pindi akiwa na mali atakuwaje? Alikuwa anauliza vile swali Jumanne kumwelekezea Bwana Majidi. Pua yake Bwana Majidi ilikuwa navuta pumzi kwa nguvu, hadi ambayo ilifanya kifua chake kupanda juu na kushuka chini. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kuhusiana na dili ambazo alikuwa ameanza kupanga na Sandra. Ikabidi sasa aulize swali. Kwa sasa hapa unataka kusemaje? Hapana Majidi, mimi nakueleza kwenye ukweli tu. Na ndio maana kwa upande wangu mimi napinga sana hizi habari za mwanamke kuwa na nguvu kuliko mwanaume. Mwanamke siku zote hawezi kuwa na nguvu, na kama akipewa nguvu kubwa kuliko mwanaume, basi hata familia inaweza kuharibika kaka. Ni ajenda za kisiasa tu, kwa sababu mwanamke aliumbwa kuongozwa, na ndio maana ni kazi rahisi sana kumdanganya mwanamke. Kama ambavyo wewe sasa hivi unaweza kutoka hapa ukaenda kumwambia Kauthari kwamba nakupenda na akakuelewa vizuri tu, hata kama ukiwa unamuongopea. Na ndio maana unaona sisi wanaume tumepewa mamlaka na Mungu kuwatongoza wanawake. Na kama ikitokea mwanamke akamtongoza mwanaume, basi jambo la kwanza kabisa kudhani ni kwamba huyo mwanamke ni malaya tu, kwa sababu siku zote mwanamke mzuri hajirahisishi kabisa kwa mwanaume. Kwa sasa hawa wanawake Majidi hawaamiliki kabisa. Sio kwa sababu ni wabaya, hapana, lakini tu ni kwa sababu hawana msimamo, na hawanaka kabisa msimamo, kwa sababu waliumbwa kufuata indirection za wanaume. Sasa kama unatokea kumwamini zaidi mchepuko kuliko hata mke wako wa ndoa, basi tambua wazi kabisa kwamba jambo lolote linaweza kukutokea na chochote kile kinaweza kukutokea. Na nasema wazi kabisa kwamba utakuja kujutia maamuzi yako ukisema kwamba ni bora tu ungesikiliza ushauri, kwa sababu ukweli ni kwamba wanawake wanafanya maamuzi kwa kulingana na wanaona wanajisikia vipi muda huo wakifanya maamuzi. Na kuhusu habari za matokeo ya baadaye mara baada ya maamuzi, hata hawajali kabisa na wala hawafikiri kabisa hilo katika vichwa vyao. Usishangae kuona hata Kauthari anateseka sana kwenye ndoa yake, lakini bado tu anakung'ang'ania kwa sababu maamuzi yake yapo hapo. Hatambui kabisa kwamba maumivu yanakuisha baadaye. Hatambui kabisa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, kama akiwa mbali na wewe, basi furaha itamsogelea. Yeye hatambui kabisa hilo. Kwa hivyo sasa usishangae pia leo huyo mchepuko wako akakwambia kwamba anakupenda sana na yuko tayari kwa lolote kwa ajili yako, Lakini kesho tu akaanza kukubadilikia na kukuambia kwamba anakuchukia mpaka anatamani ya kuue tu. Umeshaona sasa hilo Majidi. Hili sio jambo la masiara hata kidogo. Nakumbuka kwamba mwanamke yule yule ambaye anakuambia wewe kwamba hataki mwanaume asiyekuwa na pesa wala gari, ndio mwanamke huyo huyo ambaye anaweza kumvulia chupi hata houseboy. Je, una uhakika kwamba mchepuko wako atachomoa mbele ya wanaume wengine kuliko wewe? Jibu utabaki nalo. Mimi naendelea kukuelewesha tu Majidi kuhusu wanawake ili kusudi baadaye upate kuchambua mwenyewe. Na mwisho kabisa ni kwamba mapenzi hayana shida yoyote. Shida ipo kwenye sisi watu wenyewe. Wanawake siku zote huwa hawajui ni kitu gani ambacho wanahitaji kutoka kwa mwanaume. Na hata wanaume pia hatujui wanawake wanahitaji kitu gani kutokea kwetu. Hapo ndipo sintofahamu na shida zote za mapenzi zinaanzia. Kwa sasa ipo juu yako Bwana Majidi kubaki na mke wako Kauthari uishi naye vizuri, ama kuwa na huyo mwanamke wako mwingine. Nafikiri kwamba nimemaliza. Alikuwa anazungumza pale kwa urefu kabisa Jumanne. Mara baada ya kumaliza kuzungumza aliweka kituo hapo na kisha huyo aliondoka zake. Majidi ni kama vile alikuwa amepewa sukari. Alikuwa amesafishwa roho yake mpaka hasira zote ambazo alikuwa nazo zilimwisha, na sasa alikuwa ni mpole mno, na katika moyo wake alikuwa anajisemea tu, nitaachana na Sandra. Alikuwa anawaza vile tu Majidi. Alipiga hatua kama mbili na ghafla simu yake kuna meseji iliingia. Alitoa na kisha kutazama mtumaji wa meseji alikuwa ni nani. Baby, nimekumisi sana. Njoo basi unikune hapa nyumbani baby. Hivyo ndivyo ilivyokuwa imesomeka hiyo meseji kutokea kwa Sandra. Majidi akajikuta alikuwa amemeza funda kubwa la mate. Meseji hiyo ilikuwa ni meseji ambayo ilikuwa inamkumbusha show zilizopita ambazo alikuwa amewahi kuzipiga na Sandra. Akili yake ikaruka ghafla. Alikuwa ni kama mlevi aliyepewa mawaidha ya kuacha pombe kisa tu angechomwa moto, alafu mbele yake lipite gari ambalo limejaza pombe. Ungeona jinsi ambavyo akili yake ingefyatuka. Ndivyo ilivyokuwa kwake Bwana Majidi pia. Kuona meseji kama ile kutoka kwa mchepuko wake Sandra kulibadilisha mwelekeo wote wa akili yake. Hakuna chochote ambacho kilikuwa kimebaki kwenye akili yake kati ya vile ambavyo Jumanne alikuwa amezungumza. Zaidi tu Bwana Majidi alikuwa anatamani kwenda kukutana na huyo mchepuko wake Sandra. Akiwa ameshikilia simu yake mkononi, masikio yake yalipitisha kauli kutokea kwa Lautali ambaye huyu alikuwa amefura kwa hasira kubwa. Kwa sasa walikuwa anasemaje? Kwa sababu muda unakwenda tu. Alikuwa anazungumza vile Lautali kwa hasira kidogo, na huku alikuwa anamtazama Majidi ambaye huyu alikuwa anarudisha simu yake mfukoni. Nasemaje kuhusu kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Majidi. Usijifanye hujui basi. Tayana naye alikuwa anafoka vile. Na kuuliza kama tuondoke na mtu wetu ama vipi? Lautali alikuwa anarudisha swali tena kwa Majidi. He, huyo malaya nyie mchukueni tu, hakuna shida. Hakuna mtu yoyote ambaye anamtaka hapa. Alikuwa anajibu vile Majidi. Lilikuwa ni jibu ambalo lilimwacha wazi kabisa mdomo wake Bwana Jumanne. Alimtazama Majidi kwa hasira mno. Hakuzungumza jambo lolote zaidi ya kutikisa kichwa tu. Alikuwa anaamini kwamba kile ambacho alikuwa amemwambia kama sio kumweleza dakika chache zilizopita, basi kingekuwa kimembadilisha kabisa akili yake Bwana Majidi. Na kumbe ilikuwa ni kama ametwanga maji katika kinu tu. Hakujua kabisa kwamba Majidi alikuwa ni kama mbuzi na yeye alikuwa ni kama mpiga gitaa tu. Hakupaswa kuweka malimba yake mbele ya mtu yule. Majidi alikuwa ni kama sikio la kufa, hakuwa anahitaji dawa. Tayari alikuwa ameshaoza kwa Sandra, hata ingekuwa vipi wasingeweza kabisa kumtoa. Kwa sasa Kauthari, tunaondoka ama hatuondoki? Alikuwa anauliza vile swali Lautali kwa hasira mno. Mimi sioni sababu ya kuwa mbali na furaha yangu. Nampenda sana Majidi kama ambavyo nimewaambia tu. Na kama mnataka kunitoa hapa basi nihakikishieni kwamba hata Majidi atakuwa karibu yangu. Alikuwa anazungumza vile Kauthari na huku machozi alikuwa anamtoka. Lakini Kauthari, ni kwa nini unang'ang'ania tu kuhusu Majidi? Ana Mapenzi kabisa na wewe. Unakalia kusema tu Majidi Majidi, lakini yeye hakupendi kabisa Kauthari. Dada yake Lauthali alikuwa anafoka vile. Jamani, huyu Kauthari naona kabisa kwamba anakaribia kuwa chizi. Yaani mtu anasema kabisa kwamba tuondoke na malaya wetu, alafu bado tu unasema kwamba unampenda. Mungu wangu, naomba niepushe na hili. Tayana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananyosha mikono yake juu kutakabali dua yake. Mama yake na Majidi ambaye huyu alikuwa kimya tu muda wote, aliona kwamba ule ndio muda mwafaka wa kumfunda mtoto wake. Alikuwa anaona kwamba alikuwa anapaswa kuweka neno kama mzazi kwa mtoto wake wa kiume ambaye hajawahi kabisa kumsikiliza tangu alipoanza kubadilika. Majidi mwanangu. Mama yake na Majidi alikuwa anaita vile kwa sauti ya upole kabisa. Zungumza na kusikiliza mama. Majidi alikuwa anafoka vile. Hata kama ukiwa na hasira kama hivyo Majidi, lakini huwezi kabisa kubadilisha ukweli kwamba mimi ndio wa kwanza kabisa kuliona jua kabla yako mwanangu. Mambo yote ambayo yanaendelea hapa kuna watu walishayafanya kabla hata hujayafanya wewe, na wakafikia mwafaka wake pia. Kusema kweli kabisa mwanangu, mimi sifurahishwi kabisa na kile ambacho kinaendelea hapa, na sio kwa majibu yako machafu tu ambayo unayatoa, lakini pia hata kwa kunivunjia heshima mimi kama mamako mzazi Majidi. Bwana hiyo heshima kama imevunjika si uiunganishe tena ama? Wewe vipi bwana? Alafu na wewe mshikaji mwenye ndevu kama panya mwenye mimba. Alikuwa anazungumza vile Majidi kwa jaziba na huku alikuwa anamgeukia Jumanne. Alimtazama kwa zaidi ya sekunde 30 kama alikuwa anataka kummeza kabisa. Alitoa simu yake na kisha kuchezea kidogo na kisha akarudisha mfukoni na kuzungumza. Maisha yangu mimi ya baadaye hakuna hata mmoja ambaye anayejua. Na kuhusu Kauthari pamoja na mimi sidhani kabisa kama inapaswa kuwa story kubwa. Tayari tumeshamalizana na taraka nilikuwa nimeshaanza kuandika, kila mtu alikuwa anaona hapa. Sikutegemea kabisa kama eti ungenivutia pembeni alafu ukaanza kuzungumza ujinga kama ambao ulikuwa unazungumza kule. Najutia kabisa ni kwa nini nimekubali kwenda kule kuzungumza na wewe. Sasa nasema hivi, nyote hapa mna dakika 2 tu za kila mtu kuondoka katika nyumba yangu. Chap chap. Alikuwa anazungumza pale Majidi kwa hasira na ghadhabu kubwa. Sura yake ilikuwa imeweka ndita ambazo zilikuwa zimetoana katika paji la uso. Alikuwa anatetemeka kwa hasira kabisa Majidi. Bwana Jumanne alimsikiliza vizuri kabisa Majidi kile ambacho alikuwa anazungumza na alitaka kuzungumza, lakini mama yake na Majidi akamzuia. Alimzuia kwa kutaka asitie neno lolote lile zaidi ya kuchukua tu maamuzi ya kuondoka mahali pale kama mwenyewe alivyokuwa amesema. Nilikuja kwako kuishi na wewe mwanangu, nikiamini kabisa kwamba nitakuwa na furaha sana kuishi na mtoto wangu. Lakini sasa ni zaidi ya miezi 4 sasa, hakuna furaha yoyote ambayo nimeipata hapa nyumbani. Mimi ni mama yako akukuzaa kabisa Majidi, lakini huonyeshi kabisa kama unanipatia uthamani wa kuwa mama kama ambavyo wengine wanafanya. Ulinikuta kijijini na lima, nikaja hapa kwako kama sehemu ya kumsaidia Kauthari katika kujifungua kwake. Sasa nisikilize vizuri kabisa Majidi. Mama Majidi alikuwa anazungumza vile kwa hasira kubwa sana. Nani akusikilize wewe bwana? Fanyeni haraka bwana, mimi nataka kuondoka hapa nielekee kwa mpenzi wangu Sandra. Mmeganda tu muda wote, Kauthari Kauthari, huyu si malaya tu au? Mchukueni muondoke naye basi. Sawa. Zungumza chochote ambacho nazungumza Majidi, lakini nisikilize. Mama Majidi alikuwa anaendelea kumtaka mtoto wake amsikilize. Alikuwa anatetemeka mwili wake mzima mpaka midomo. Kijasho pia kilikuwa kinamtoka. Hakuwa anategemea kabisa kama siku moja angeongea kauli ambayo alikuwa anataka kuisema hapa. Alimtazama kijana wake Majidi kuanzia juu mpaka chini kabisa, na kisha aliendelea kuzungumza. Dunia unayoishi wewe mwanangu Ndio dunia hiyo hiyo ambayo anaishi maskini huko nje. Pesa, mali, cheo pamoja na afya ambavyo wewe uko navyo visikupatie kabisa kiburi, ukaamini kabisa kwamba wewe hautapatwa na matatizo hata siku moja. Na ndio maana usikilize watu wengine. Unajiona wewe uko juu kuliko mtu yoyote, si ndio? Unadhani ya kwamba hautakuja kuanguka chini, si ndio? Basi tambua kabisa kwamba kila mafanikio ya mwanaume lazima nyuma yake kuna mwanamke mwelevu kama Kauthari. Ni lazima nyuma yake kuna mwanamke ambaye anasikiliza, anaelewa na kujitambua pia. Acha kujiona uko juu zaidi na huwezi kuanguka, Majidi. Acha. Katika maisha kila kitu kina asili ya kuanguka. Na ndio maana unaona hata kuna msanii anaweza kuvuma kwa miaka fulani na kisha baadaye anaanguka, wanakuja watu wengine wanavuma. Cheo kama chako kazini kuna wengi sana walipita hapo Majidi, lakini wote kwa sasa hawapo tena na wameshasahau kabisa kama walishawahi kupita hapo. Yote ndiyo maisha jinsi yalivyo Majidi. Na kama hautaanguka kiuchumi, basi utaanguka kicheo au hata kufilisika kabisa kwa pesa, na mwisho utatafuta msaada utaukosa Majidi. Sasa mimi ndio nakuwa mtu wa kwanza kabisa kuondoka ndani mwako. Kwa heri Majidi. Alikuwa anazungumza vile huyu mama mtu mzima na kisha kuweka kituo. Jicho lake lilikuwa jekundu kabisa kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo. Mguu wake wa kulia ulikanyaga zulia na kisha wa kushoto ulifuata. Hatimaye hatua ya kwanza ilitengenezwa kuelekea chumbani kwake ambako alikwenda kuchukua begi lake kwa ajili ya kuanza safari ya kuondoka mahali pale. Majidi alikuwa anamtazama tu mama yake mpaka alipokuwa anaingia chumbani. Akarudisha macho yake kwa Kauthari ambaye huyu muda wote alikuwa analia tu. Macho yake yalikuwa katika kipindi kigumu cha mapito ambacho kilimtaka kukubali ukweli kwamba yuko katika chaka ambalo sio la kwake. Mwenzako ameshaenda kuchukua vitu vyake ndani. Wewe unasubiri kitu gani hapa? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Si ndio hapo sasa? Kwani kuna nini na nini? Mama Kauthari alikuwa anadakia vile huku alikuwa anataka kwenda chumbani, lakini Kauthari akamzuia. Mama, mimi najua vizuri kabisa kwamba wewe ndio mzazi wangu, lakini kwa hili nasema hapana, niacheni tu na ndoa yangu mama. Sihitaji mtu yoyote aingilie ndoa yangu. Kile ambacho kinaendelea hapa ndani mimi mwenyewe nitajua nitafanya kitu gani. Nitapambana tu na ndoa yangu na nitahakikisha kwamba Majid huyu ambaye kila mtu anamuona kwamba ni mbaya atarejea katika mikono salama kabisa na atakuwa ni mwanaume bora kabisa. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Yaani unasema kwamba mimi nitarudi katika mikono yako wewe malaya mnuka uchi? Ama kuna mwingine ambaye unamzungumzia hapa? Tusi la nguoni ambalo alikuwa ameletewa Majidi lilikuwa ni kubwa mno, na tena alikuwa ametoa bila kujali hata alikuwa anazungumza mbele yake na nani. Ndio naamini kabisa kwamba utarejea kuwa sawa Majidi. Yaani Kauthari unakuwa kama mjinga eh? Umekuwa vipi sasa hivyo mdogo wangu? Lauthari alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa ameshikwa na hasira mno. Alikuwa anatamani hata kumzama vibao mdogo wake Kauthari kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, lakini sasa alikuwa anashindwa. Akajikuta alikuwa anamtazama tu kuanzia juu mpaka chini. Mwisho wa siku aliangua kicheko tu na huku alikuwa anazungumza katika moyo wake. Hakika Mungu nifundishe kunyamaza, kwa sababu naweza kufanya kitu kibaya sana hapa. Alikuwa anazungumza vile tu Lauthari katika moyo wake, na mawazo hayo yakamfanya asizungumze tena. Sasa kama wewe umegoma kabisa kuondoka, basi wacha sisi tuende na huyu wa kwetu. Na kama wakikuvunja miguu basi sijui, wakikufanya jambo lolote sisi hatujui, hatutahusika na chochote kile. Naamini kabisa kwamba umesikia vizuri. Mama Kauthari alikuwa anazungumza vile na kumtaka Lauthari waondoke mahali pale, wakiungana pamoja na mamake na Majidi.
Mkono wake wa kulia ulikuwa umemshika mtoto Husna. Na hii maiti hapa sasa mnamwachia nani? Majidi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamnyoshea kidole Kauthari. Kaa naye tu mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kumtoa hapa. Si anajifanya kwamba yeye ndio amependa kuliko mtu yoyote hapa duniani? Basi atajua mwenyewe. Tayana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafungua mlango tayari kwa ajili ya kutoka nje. Na anasema kabisa kwamba nitamvunja vunja miguu huyu. Mtajuana wenyewe bwana, usitutishe sie. Lautali alikuwa anazungumza vile akiwa nje. Mama, tuondoke. Sauti ya mtoto Husna ilisikika na huku ilikuwa inaambatana na kilio. Machozi hayakuacha kabisa kumtoka. Chozi lake likapenya katika moyo wa Kauthari, likamtonesha mpaka kidonda cha malezi. Maumivu makali sana yaliibuliwa. Hakutarajia kabisa kama angetengana na mtoto wake ambaye huyu alikuwa anampenda kupita maelezo. Hakuamini kabisa kama angekuwa miongoni mwa watu ambao wangetengana na mama mkwe wake ambaye alikuwa anampenda pia. Kauthari akajikuta alikuwa analia, lakini sasa machozi yake hakukuwa na mtu yeyote wa kumfuta. Kwa hivyo umefurahia sasa, si ndio manake? Kauthari alikuwa anamuuliza pale swali Majidi wakiwa wamebakia wenyewe tu pale sebuleni. Na anasema kabisa kwamba utaondoka humo ndani. Mbwa kabisa wewe. Labda kama nitaondoka nikiwa maiti Majidi, lakini kama nilikuwa ni saliti tu na kulala nje ya ndoa, hata ukitaka kufanya haya yote mwaka mzima, nenda tu kalale huko. Mimi sitojali kabisa kwa lolote. Na kama utaona haitoshi basi mlete hapa nyumbani, unafanyia naye hapa hapa. Nitawatandikieni na kitanda kabisa Majidi. Sawa. Jifanye chizi tu. Yajayo yanafurahisha. Wacha tu yaje kufurahisha. Kauthari alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anatoka pale sebuleni na kuelekea chumbani. Lakini pia tukija huku nje kwa hawa wanafamilia ambao walikuwa wanaondoka, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Nahitaji kwanza nimuone huyo Sandra mwenyewe anafanana vipi. Alikuwa anazungumza vile bwana Jumanne ambaye huyu ni mume wa Rauthal, na huku alikuwa anamtazama Tayana wakiwa wamesimama tu nje kidogo ya nyumba ya Majidi, eneo ambalo lilikuwa limejitenga na sehemu ambayo alikuwepo akina mama Kauthar, ambao nao hawa walikuwa wanazungumza ya kwao kabla ya kuondoka nyumbani kwa Majidi. Sawa, lakini sasa sidhani kama nina picha yake. Hebu acha kwanza nitazame hapa. Tayana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatoa simu yake kwenye mkoba. Alipekua kwenye simu mpaka alipoipata picha ya Sandra na kisha alimuonyesha Jumanne ambaye huyu alitazama kuanzia juu mpaka chini kabisa na kisha aliweka tabasamu. Vipi tena, mbona umetabasamu? Tayana alikuwa anauliza vile swali. Nimetabasamu tu kwa sababu anaonekana kwamba ni mwanamke wa kawaida tu. Hana mwonekano wa kutisha kuliko alivyo Kauthari. Na si unajua tena muda mwingine wanaume wanakuaga hawana akili kabisa. Yaani anaweza akakuchiti na mwanamke wa kawaida kuliko hata wewe mke wake. Hapana bwana, sio wote wako hivyo. Ni wachache tu kama Majidi, lakini sisi wengine ni waaminifu kabisa katika ndoa zetu. Anyways, kwa sasa huyu mwanamke anapatikana wapi? Anapatikana Bunju. Sawa. Nitumie hii picha WhatsApp pamoja na nambari yake. Kuna kitu gani kwani? Fanya hivyo tu, hata usijali. Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Tayana aliwaza kidogo na kisha kupeleka shingo kulia na kushoto. Akamtazama Jumanne. Hakujua kabisa swali lengo lake lilikuwa ni gani mpaka aombe hiyo picha. Lakini aliamua tu kumtumia picha pamoja na namba kwa sababu alikuwa amemwamini na kumchukulia kama shemeji yake. Mara baada ya kupeana namba pamoja na picha ya Sandra, waliondoka katika eneo la nyumba ya Majidi, na huko mama yake na Majidi ndiyo akiwa ni mtu wa kwanza kabisa kuondoka na akiamua kuelekea nyumbani kwake Bagamoyo. Hakuona kama alikuwa anapaswa kuendelea kukaa kwa mtoto wake Majidi kutokana na tabia chafu ambazo alikuwa anaonyesha. Kubadilika kwa mtoto wake kulibadilisha maamuzi yake ya kuwa pale nyumbani.
Alikuwa anahisi kabisa kwamba huenda kungeongezeka matatizo ambayo haya kama mzazi angemshushia heshima, hata jamii ingemchukulia kama mmoja kati ya watu ambao wameshindwa kumlea mtoto wake katika maadili mazuri. Hapa nyumbani walimwacha Kauthari pamoja na Majidi wakiwa ni kama wenye nyumba. Kauthari mara baada ya sekeseke lote kupita, aliamua kujilaza kitandani na huku alikuwa anasubiria hatima tu ya maisha yake. Alikuwa anawaza muda wote kuhusu ni kitu gani ambacho atafanya. Kichwa chake kilikuwa kinazidi kumgonga tu Kauthari. Na kila mmoja ananiona mimi kama mjinga tu, ni kama mpumbavu ambaye sishauriki kabisa. Ni kwa nini nimekuwa kama hivi? Ina maana kwamba nimeshindwa hata kumsikiliza mama yangu kweli? Yapo wapi yale malezi mema ambayo mama alinifundisha muda wote? Aisee, ni kweli kabisa nakosea. Lakini hapana, mimi ni Kauthari na hakuna mtu yeyote mwingine ambaye anaweza kutokea akawa kama mimi. Yes, na ni mrembo kupindukia. Umbo langu ni zuri na nitajitahidi kumrudisha mume wangu Majid katika maisha ya kawaida. Atakuwa baba bora na mume bora kama zamani. Kwa hivyo acha tu nipambane. Kauli hizi zilikuwa zinapita tu katika moyo wake Kauthari. Alikuwa anajipatia matumaini kwamba atambadilisha Majid na atakuwa ni mwanaume bora tu kama ilivyokuwa mwanzo. Alikuwa anaamini hivyo. Alikuwa anaamini kwamba kama angewekeza uvumilivu mbele, basi angeweza kuyavuka kila aina ya majaribu ambayo yangehatarisha ndoa yake. Mara baada ya kuwaza hayo yote, akanyanyuka kitandani. Alichukua simu yake na kuanza kupekua picha mbalimbali ambazo alikuwa amepiga kabla. Mwonekano wake ulikuwa ni mzuri haswa. Akajiwekea tabasamu usoni. Naamini kabisa kwamba naweza kumrudisha Majid. Kama zamani alikuwa ananipenda kupindukia na tulikuwa tunaishi kwa amani kabisa. Sidhani kama hatanipenda nikiwa kama anavyotaka yeye. Alikuwa anazidi kuzungumza vile tu Kauthari katika moyo wake, na huku alikuwa anarudisha simu yake sehemu ambayo alikuwa ameiweka mwanzo. Alitoka chumbani mpaka sebuleni ambako alimkuta Majid alikuwa amejinamia, ni kama vile alikuwa anawaza jambo. Kwa sauti ya upole kabisa Kauthari akazungumza. Majid mume wangu, tafadhali sana, hilo jina life kuanzia leo. Majid alikuwa anafoka vile bila kumtazama Kauthari. Itakuwa ni ngumu sana Majid. Basi endelea kuniita kama sijakuua kabisa we malaya. Utaniua kwa ajili yako? Sema unachotaka kuzungumzia kitu gani? Hizi nguo hapa ulileta kwa ajili ya kufuliwa ama? Majukumu yako uyajui, si ndio? Sawa, sinaweza hata kufua sasa hivi au? Sitaki maswali. Sawa basi, hakuna shida. Alikuwa anazungumza pale Kauthari na kisha alichuchumaa na kuchukua furushi la nguo kwa ajili ya kwenda nje kufua. Majidi alipatwa na mfadhaiko. Hakujua kabisa lengo la Kauthari kuchukua zile nguo kwenda kufua lilikuwa ni lipi. Na wakati dakika chache tu zilizopita alikuwa analia na kudondosha machozi. Alimtazama Kauthari kupitia dirisha ambalo lilikuwa wazi. Alimuona alikuwa anaweka maji kwenye beseni na kisha aliweka sabuni na kuloweka zile nguo ambazo sote tunajua kabisa kwamba alikuwa ametoka nazo kule kwa Sandra. Sasa wewe mbwa, anasema kabisa kwamba kuanzia leo utakuwa mtumwa humu ndani. Na mbona utahama mwenyewe bila hata kufukuzwa? Malaya mkubwa wewe. Majidi alikuwa anazungumza pale kwa sauti, akarejea kukaa pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo. Ghafla simu yake ilianza kuita. Alipotazama mpigaji aliona kwamba alikuwa ni Sandra ndio alikuwa anampigia. Haraka haraka bwana Majidi alipokea simu hiyo. Kwa sasa baby, ndio inamaanisha kwamba uko na huyo malaya wako muda wote? Si ndio unamuona kwamba ni mtu muhimu hata meseji zangu hutaki kujibu? Sauti ya Sandra ilisikika ilikuwa nafoka vile kutoka upande wa pili wa simu. Halo Hapana baby, sina maana hiyo. Sasa mada yako ni ipi? Kulikuwa na mambo tu fulani yaliingilia na hapa mpenzi, lakini nakuja sasa hivi. Okay, sawa. Na nilitaka kukuuliza pia kama mimi naweza kuja hapo kwako sasa hivi baby, au ndio sasa hivi? Mbona wewe unakuja kwangu muda wote tu? Shida iko wapi mimi nikija kwako? Sandra alikuwa anauliza vile swali. Lilikuwa ni swali gumu kidogo kujibiwa na Majidi. Akajikuta alikuwa amekaa kimya kwa muda. Alitoa simu sikioni na kisha kuitazama na kisha kuirudisha tena sikioni, alafu akazungumza. Kwanza uko wapi? Niko nyumbani hapa. Alafu mbona maswali yamekuwa mengi sana Majidi? Kwani mimi siku ambazo wanakuja kwangu huwa wanakuuliza maswali kama hayo? Hapana mpenzi, sina nia mbaya. Lakini sawa, unaweza kuja tu, hakuna shida. Alikuwa anazungumza vile Majidi. Sandra aliitikia na kisha simu ilikatwa. Majidi alikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba pale nyumbani kwake kungetokea vurugu kubwa kama sio ugomvi, kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba kama Sandra atakuja hapa basi Kauthari angechukia mno. Lakini sasa alipokumbuka kwamba mwanzo kulitokea ugomvi na walishatamkiana maneno machafu, aliona hata hakukuwa na wasiwasi wowote na huenda hata kusitokee kitu chochote kile kibaya. Mara baada ya simu kukatwa, Majidi alitoka mpaka nje ambako alimkuta Lodi alikuwa anaendelea tu kumwagilizia maji maua. Alimsogelea hadi sehemu ambapo alikuwepo na kisha aliweka kisindiko kidogo. Mzee, naona upo katika majukumu yako eh? Ya, kama kawaida boss, naendelea tu na majukumu. Sawa sawa. Sema, unajua nini? Hapa nyumbani sasa hivi mama mkwe hayupo, wala mtoto pia hayupo. Nimebakia mimi pamoja na huyu malaya tu basi. Ndio bosi, nakusikiliza. Sasa nataka nikuambie kwamba uwe makini sana na huyu manzi, kwa sababu kusema kweli simwamini hata kidogo. Hata hivyo nitakutambulisha mwanamke wangu mpya muda sio mrefu. Kwa sasa kaa kwa kutulia, au sio bwana Lodi? Majidi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaweka tabasamu. Hakuna shida kabisa bosi. Mimi ni nani mpaka nikupinge bosi wangu? Usijali kabisa bosi. Basi hakuna noma. Wacha kwanza nimpange huyo malaya aweke ndani vitu sawa, au sio? Alikuwa anazungumza vile Majidi na huku alikuwa anaelekea mpaka sehemu ambayo Kauthari alikuwepo anafua. Kwa sababu Kauthari alikuwa ni mwepesi katika kufua, zilikuwa zimebakia nguo chache sana ili kusudi aweze kumaliza. Alipomwona Majidi akiwa karibu yake, alisimama na kumtazama na kisha akazungumza. Samahani baby, kuna chupi moja nimeona imechanika, lakini sasa kwenye kabati kule ndani kuna chupi kama 12 ambazo ulininunulia zamani. Sioni kama zina umuhimu tena. Unaweza kwenda kumpatia Sandra tu au anavaa ili kusudi kufidia hii moja iliyochanika. Inamaanisha kwamba toka kipindi kile nimenunua mpaka leo ulikuwa hujavaa? Nilikuwa sijaanza kuvaa, bado ziko mpya vile vile. Nilipanga niwe navaa kila siku ambayo nakutana na wewe, lakini kwa bahati mbaya nimeshindwa. Sawa. Sasa sikiliza. Wewe upo hapa kama nani? Majidi alikuwa anauliza vile swali. Wewe tu niambie Majidi, unataka mimi niwepo hapa nyumbani kwako kama nani? Kama mfanyakazi. Mfanyakazi wa nini? Mfanyakazi wa ndani ama kuna kingine? Hapana Majidi. Nakuomba hata ukiwa unafanya mambo yako huko nje, usitoe kabisa hadhi ya kwamba mimi ni mke wako. Niache tu niendelee kuwa mke wako Majidi. Nimekupatia uhuru wa kufanya mambo yote ambayo unajisikia babangu. Kwa hivyo naomba niache tu niendelee kukuita mume wangu, ili kusudi moyo wangu uwe una furaha tu hata kidogo. Lakini mimi sikupendi kabisa Kauthari. Najua vizuri kabisa Majidi kwamba unipendi. Hilo hata usinikumbushe. Natambua fika kabisa kwamba unipendi, lakini mimi nitabakia kuwa pale kama mke wako. As long as mimi nakupenda, hata hakuna shida. Furaha yangu itakuwa ni pale ambapo nakuita mume wangu tu basi. Lakini mambo yako mengine fanya tu.
Hata kama utataka kuleta mwanamke humo ndani itakuwa ni sawa tu. Hakutakuwa na shida yoyote ile Majidi. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Kauthari alikuwa ni mwathirika wa mateso na maumivu. Alikuwa ni mtu ambaye tayari nafsi yake ilikuwa imekubaliana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kutamka neno mume wangu ilikuwa ni kama ndio sehemu ya furaha kwake iliyobakia. Lakini mambo mengine yote mabaya alikuwa ameridhika nayo tu. Lakini pia tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Ulikuwa unazungumza kitu gani na Tayana muda ule? Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwa Rautali kwenda kwa mume wake Bwana Jumanne, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya wote kufika nyumbani. Tulikuwa tunazungumza tu kuhusiana na Sandra. Mlikuwa mnazungumza kwamba, na usiniambie kabisa kwamba na wewe umeshaanza umalaya wako Jumanne. Mke wangu, maneno gani sasa hayo? Mimi nataka nimfuatilie zaidi Sandra ili kusudi nipate kujua tu kuna kitu gani nyuma yake. Kikubwa ni kuikomboa tu ndoa ya Kauthari basi, wala sio kingine. Nimechukua nambari zake pamoja na picha yake pia. Kuna kitu ambacho nahitaji kufanya ili kusudi kumthibitishia Majid kwamba alikuwa ni mjinga na ataendelea kuwa mjinga tu siku zote. Alikuwa anazungumza vile Jumanne na kisha alitoa simu yake na kuchezea kidogo, akamwonyesha mke wake picha ya Sandra. Basi sawa, lakini naomba iwe kweli ni kwa ajili ya kuirudisha tena ndoa ya mdogo wangu. Na kama ukileta mambo ya tofauti kama Majidi, sintakuchoma moto wala sintafanya kitu chenye kufurahisha dunia. Lakini nitafanya jambo ambalo dunia nzima itaandika jina langu kama ni miongoni mwa wauaji katili kuwahi kutokea katika dunia. Na si unajua kwamba nimezaliwa mwezi wa 11 Sasa jiroge tu na wewe uanze tabia kama za Majidi. Nakwambia ukweli kabisa mume wangu. Lautali alikuwa anazungumza vile kumchimba mkwara mumewe. Lakini pia tukielekea katika upande wake Tayana, yeye huko aliko pia kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Samahani sana, nimekuja kwako. Najua wazi kabisa kwamba labda utakuwa unanichukia, lakini sina jinsi. Naomba sana unisikilize Fahan. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Tayana akiwa amesimama pembeni kidogo ya nyumba kubwa hivi iliyokuwa na uzio. Pembeni yake kulikuwa na mwanaume mrefu kiasi, hakuzidi futi 6. Macho yake yalikuwa ni makubwa na sura ilikuwa ni pana kiasi. Mashavu yake pia yalikuwa yamejazia. Hakuwa na umbo nene, lakini alitosha kabisa kuwekwa katika kundi la vijana wanaofanya mazoezi, ingawaje hakuwa ni mtu wa mazoezi. Majina yake halisi kijana huyu anaitwa Abu Fahani Ngonde. Ni mzaliwa wa Mbula ni huko mkoani Rukwa. Alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kazi za ndani akiwa ni kama houseboy. Lakini sasa kadri maisha yalivyokuwa yanazidi kwenda mbele, akajikuta alikuwa anahama katika nyumba ile na kwenda katika eneo jingine kabisa kwa ajili ya kujitafutia maisha. Fahani alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumtongoza Kauthari na kukubaliwa. Lakini sasa kipengele kilikuwa katika suala la ndoa. Fahani hakuwa tayari kabisa kuoa kwa kipindi kile, ijapokuwa hawakuwahi kabisa kuonjana, lakini Kauthari alikuwa amezama hapo kwa Fahani na alikuwa ametokea kumpenda sana Fahani, na mara nyingi alikuwa anamlazimisha amuoe ili kusudi waweze kuishi pamoja. Lakini sasa ushawishi kutoka kwa mama yake na baba yake Kauthari pamoja na ndugu zake wengine bila kumsahau Tayana mwenyewe ulifanya Kauthari kudondokea katika mahusiano na Majidi ambaye yeye alitangaza ndoa moja kwa moja. Hakuwa anataka mambo mengi kama ambavyo alikuwepo Fahani. Kutangazwa kwa ndoa kati ya Majidi pamoja na Kauthari, tunaweza kusema kwamba lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Fahani, ambaye huyu kutokana na maumivu aliamua kuyaweka kando kabisa mahusiano. Alianza kuwachukia kabisa wanawake, akaichukia kabisa mpaka dunia na kuwachukia watoto wa matajiri, hasa wale ambao walikuwa wamesoma na kuwa na madigrii. Hakuna kingine ambacho sasa alikuwa amekisimamia zaidi tu ya kupambania kupata pesa akiwa amepanga katika chumba kimoja tu. Fahani aliamua tu kutafuta pesa ili kusudi muda wa kuoa utakapofika basi aingie katika ndoa.
Mwanzo wakati anamtongoza Kauthari alikuwa ni msela tu, alikuwa ni muhuni tu ambaye alikuwa analala kwenye sofa na hata kula yake pia ilikuwa na mashaka, na ndio ulikuwa ni wakati ambao Kauthari alikuwa amepata kazi. Kwa upande wake Kauthari alikuwa anampenda sana Fahani na alikuwa tayari hata kumpatia mtaji Fahani ili kusudi apambane na maisha hadi pale ambapo atakaa sawa, kwa sababu hata sofa ambalo alikuwa analalia ni yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa amemnunulia. Lakini sasa nyuma yake Kauthari kulikuwa na sauti nyingine, sauti ambazo zilikuwa zinamkumbusha kwamba mwanamume haongwi, mwanamume apewe pesa, mwanamume ameumbwa kwa ajili ya mateso, hapaswi kabisa kumsaidia mwanaume hata kama atakumbana na changamoto kubwa kiasi gani. Kufanya hivyo ni kama kumlegeza tu na kumfanya kuwa tegemezi, na tena asidiriki kabisa kumdhamini mwanaume. Kwa sasa hilo likamfanya Kauthari aanze kubadilisha maamuzi. Hata lilipokuja swala la yeye kuolewa, basi sauti nyingine zilikuwa zinaendelea kusikika nyuma yake. Zilikuwa ni sauti ambazo zilikuwa zinamsisitiza kwamba anapaswa kuolewa na mwanaume ambaye ana maisha mazuri na sio kama yale ambayo alikuwa anaishi Fahani. Anapaswa kuolewa na mwanaume ambaye ameanza kuishi ndani ya ndoto zake na sio mwanaume ambaye hajui hata ndoto zake ni zipi. Siku hii ya leo Tayana amerejea tena hapa kwa Fahani, na huku lengo lake kubwa ilikuwa ni kutaka kufukua makaburi. Alikuwa anahitaji kumweleza ukweli kabisa Fahani kuhusiana na hali ambayo rafiki yake Kauthari alikuwa anapitia katika ndoa yake. Kimaisha Fahani alikuwa bado hayuko sawa. Alikuwa anaishi katika nyumba ambayo alikuwa ameachiwa tu na tajiri mmoja ili kusudi awe ni kama mtu ambaye analinda hiyo nyumba baada ya sehemu ya mwanzo kushindwa kulipa kodi. Katika zunguka zunguka yake kutokana na kuonyesha tabia nzuri kwa baadhi ya watu, basi wakamuunganisha na huyu tajiri mwenye hii nyumba, naye alikwenda kuomba. Ni kweli kabisa Fahani alipewa nyumba na huku akiwa anapewa masharti kwamba zingatie usafi ili kusudi muda ukifika wa wao kuhamia hapa basi waje kuishi pale, naye angetafuta makazi sehemu nyingine tena. Ni muda mrefu sana hatujaonana Tayana. Kwanza Kauthari anaendeleaje? Fahani alikuwa anauliza vile swali. Kusema kweli kabisa Fahani, hata sijui nisemaje, lakini naweza kusema kwamba yale machozi yako ambayo ulidondosha siku ya ndoa yake pale nyumbani kwao, ukimlilia Kauthari kwamba unampenda, ndio leo naona kabisa kwamba yanamrudia. Alikuwa anazungumza vile Tayana. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo Tayana? Kusema kweli kabisa Fahani, Kauthari analia muda wote. Anateswa sana na kunyanyaswa muda wote na mume wake. Sasa hivi ambapo naniona hapa tumetoka kwake mimi pamoja na ndugu zake. Mlikwenda kufanya kitu gani? Tulikuwa tunataka kumtoa pale kwa mume wake, lakini yeye mwenyewe amekataa kabisa kuondoka. Aisee, pole sana kwake. Alikuwa anazungumza vile Fahani. Tayana alidosa dosa vidole vyake vizuri na huku alikuwa anatafuta namna nzuri ya kuanza kueleza kile ambacho kilimfanya kuwa pale. Mara baada ya sekunde chache za ukimya, kwa sauti ya upole kabisa iliyojaa aibu, Tayana akaendelea kuzungumza. Kwa sasa Fahani, na kusikiliza Tayana. Nilikuwa naomba uende kumwokoa Kauthari kama bado utakuwa naendelea kumpenda. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Nilikuwa namaanisha kwamba rudisha upendo wako kwake. Nahisi kabisa kwamba anazidi kuteseka na anahitaji amani ya moyo wake. Kama unaweza kufanya kama hivyo, basi tafadhali sana Fahani, nakuomba sana ufanye kama hivyo kwa ajili ya kumwokoa Kauthari. Tayana alikuwa anazungumza vile. Lakini sasa Tayana, kumbuka kwamba Kauthari yuko ndani ya ndoa na ako na familia yake kabisa. Fahani, achana kabisa kwanza na hizo habari za ndoa. Katika maisha siku zote tunatafuta furaha na amani, na kama kuna sehemu ambayo haina furaha Unataka tu ng'ang'ania kuendelea kuwepo sehemu kama hiyo kweli Fahani? Alikuwa anauliza pale swali Tayana. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilimwacha mdomo wazi kabisa Fahani. Alishindwa hata kuzungumza zaidi ya kumtazama tu Tayana ambaye huyu alikuwa anaendelea kudodosa vidole vyake. Aibu ilikuwa na mwandamano muda wote. Aliona ni kama vile alikuwa anataka kufa hivi. Hakuacha kutetemeka miguu yake kama jenereta pia. Na mbona unataka kunifanya nicheke Tayana wakati sikuwa nimepanga kucheka? Usiseme kama hivyo Fahani. Unajua vizuri kabisa na jinsi gani Kauthari alikuwa anakupenda sana kabla ya kulazimishwa kuolewa. Alikuhudumia mambo mangapi kipindi kile Fahani? Ni sisi marafiki tu ndio tuliamua upendo wenu ufike mwisho, na sio kwamba eti Kauthari alikuwa hakupendi, hapana. Lakini sasa kama kweli Kauthari angekuwa ananipenda, angeweza vipi kwenda mbali na mimi kama hivi? Na tena alikuja kuniambia maneno ya shomba kabisa akisema kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kuishi na mwanaume mjinga kama mimi, ambaye alisema kwamba eti sina mbele wala nyuma. Sasa mbona hata kabla hata hiyo mbele sijaipata, wewe unakuja kuniambia kwamba eti nirejee tena kwake? Alikuwa anazungumza pale Fani. Lakini Fani, mbona sasa unakumbusha mambo yaliyopita? Hayo yote yalishapita. Sasa hivi tunatakiwa kuzingatia furaha ya Kauthari. Tafadhali sana, naomba nielewe basi kile ambacho nazungumza. Lakini ni wewe tu pamoja na wewe ndio ambao mnaona yale maneno yalishapita. Lakini kwa upande wangu bado yanaishi katika moyo wangu vile vile. Bado yanaendelea tu kuniumiza. Ona hata simu yangu huwa nampigia kila siku, lakini nambari zangu kaniblock Kauthari. Ni majuzi tu hapa nimetoka kumpigia simu yake, lakini wapi, hana chochote ambacho anakikumbuka kwangu. Ingawaje ni kweli kabisa kuna zaidi ya miaka 4 imepita mpaka sasa, lakini nakwambia ukweli kabisa Tayana, Kauthari ni mwanamke ambaye nilitokea kumpenda sana. Nilimpenda sana na kumjali, ingawaje sikuwa na kipato kabisa. Alikuwa anazungumza pale Fahani na huku alikuwa anatoa simu yake na kumuonyesha Tayana. Mikono yake Tayana ilipokea simu hiyo ndogo na kisha kutazama simu ambazo kweli kabisa Fahani alikuwa amezipiga kwa Kauthari bila mafanikio. Mungu wangu, ndio ulikuwa unapiga mara hizi zote Fahani? Ndio hivyo Tayana, ni mimi mwanaume pekee ambaye mlikuja na kunichamba mkanisema kwamba sina mapenzi ya kweli kwa Kauthari. Nilibaki tu njia panda na huko machozi yalikuwa yananitoka. Sasa hivi nampigia simu, sio kwamba nataka kumwambia kitu cha maana, lakini nilikuwa nahitaji nimwambie tu kwamba aendelee kuitunza ndoa yake, kwa sababu kama akiachika maana yake ni kwamba atakuwa amenikosea heshima hata mimi ambaye alishasema kwamba mimi sina mapenzi ya dhati. Hapana Fani, usiseme kama hivyo. Naomba tufanye hivi. Naomba nipatie muda kwanza, alafu tutajua tufanyaje. Lakini bado niko vile vile Tayana, sina pesa yote ile. Usione naishi kwenye nyumba nzuri kama hiyo kadhani kwamba labda ni nyumba ya kwangu. Hapana. Nimepewa tu niwe kama mlinzi katika hii nyumba. Niko vile vile kama mlivyoniacha miaka 4 iliyopita. Alikuwa anasisitiza vile Fahani. Tukielekea tena huko upande wa pili, mwanadada Sandra alikuwa ameshafika nyumbani kwa Majid na kuingia mpaka ndani. Alimkuta Majid alikuwa sebuleni na Kauthari alikuwa anatoka jikoni ambako alikuwa anaandaa chai. Karibu sana mke mwenza. Kauthari alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya upole kabisa. Alitupa macho kwa Majid ambaye alimeza funda kubwa la mate na kisha kauliza, "Samahani mume wangu, nikawatandikie ndani au?" Hilo nalo ni swali au?
Majidi alikuwa anazungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa anamtazama Kauthari. Lakini mpenzi, ni kwa nini atandike yeye? Na mimi nitakuwa nafanya kitu gani sasa jamani? Sandra alikuwa anauliza vile swali. Lakini sasa kama mtu kaamua mwenyewe, unataka mimi nifanyaje? Mwache tu akatandike. Majidi alikuwa anajibu vile. Bila hata kuendelea kuzungumza, Kauthari alielekea chumbani ambako alitandika kitanda vizuri na kupanga kila kitu kiwe sawa. Chumba sasa kilikuwa kinavutia mno. Harufu ya marashi ilikuwa inatoka vizuri kabisa katika chumba kile. Lakini jamani, ni kwa nini nimekuwa mjinga kiasi kama hiki? Ni kwa nini mwanamke wake anakuja mpaka nyumbani kwangu, alafu nakuja kabisa chumbani kuwatandikia kitanda? Kwa nini? Lakini sawa tu. Yesu mume wangu ndio anakwenda kufurahia. Akifurahia yeye ndio mimi nimefurahi pia. Kauthari alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anajiuliza maswali na kujipatia majibu mwenyewe. Mara baada ya kumaliza alitoka mpaka sebuleni ambako alimkuta Majidi alikuwa anamsugua kucha Sandra. Kwa sauti ya upole kabisa akauliza, mume wangu, ni kwa nini hiyo kazi nisifanye mimi? Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Sandra aliguna tu kwa sababu upendo ambao alikuwa anapewa hapa kwa huyo mwanamke wa Majidi ulikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ametarajia. Ndiyo, najua kwamba mume wangu hajazoea kabisa kazi kama hiyo. Acha nionyeshe upendo kwako Sandra, alafu wewe mpatie upendo mume wangu. Naomba tu nikuoshe mimi kucha. Alikuwa anazungumza vile tu Kauthari. Majidi alikuwa anajiuliza maswali mengi ndani ya kichwa chake. Alianza kuona utofauti wa kiutendaji ndani ya mke wake ambaye huyu ilikuwa ni ghafla tu alikuwa amebadilika na kuwa mwema. Alisimama na kisha kukaa katika sofa na huku alikuwa anamtazama Kauthari ambaye sasa alikuwa anaanza kumosha kucha mwanamke mwenzie. Una kucha nzuri sana. Alafu mume wangu, ni kwa nini usifunge naye ndoa kabisa? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Kwa nini nimuoe? Kwani amekuambia kwamba yeye anataka ndoa au? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Lakini ndoa ni muhimu sana mume wangu, na sidhani kabisa kama kuna mwanamke yote hapa duniani hapendi ndoa. Kila mwanamke hapa duniani ni kufunga ndoa na mwanaume ambaye anampenda. Kwa sasa uko tayari kumpisha hapa nyumbani, si ndio? Kwani kama tukiishi kama wake wenza kuna nini mume wangu? Mbona mimi nimeanza kumpenda tu na kumpokea kwenye familia yetu. Sina uwezo wa kuoa wanawake wawili. Basi nakuomba ufanye juu chini, ila tu ufanye nusura ya dini. Najua wazi kabisa huyu ni mwanamke mwenzangu. Huenda amekosa mwanaume ndio maana yuko kwako. Kwa hivyo nilikuwa na shauri kwamba muoe tu, tutaishi wote hapa ndani. Kauthari alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Sandra ambaye huyu alimeza funda kubwa la mate. Hata aliposhirikishwa katika maongezi yake hakuwa anazungumza. Kichwa chake Sandra kilikuwa kinazidi kujawa na maswali mengi kuhusiana na kauli ya Kauthari. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba ama kuna kitu ambacho Kauthari alikuwa amepanga kufanya. Kuna kitu gani mpaka Kauthari amekuwa mpole na mwema kiasi kama hiki? Wacha tu, nitaona kuna kitu gani. Alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake. Kauthari alikuwa anaendelea tu kumuosha kucha mpaka alipomaliza, na kisha aliondoka mahali pale na kuelekea nje ili kusudi kuwapisha wale wawili wafanye mambo yao kwa uhuru. Kauthari alikuwa anaonyesha kwamba ni mtu ambaye hana tena stresi. Maamuzi yake alikuwa anajua tu yeye mwenyewe ni kitu gani ambacho alikuwa amepanga kufanya. Mara baada ya kutoka nje, Kauthari alikwenda mpaka kwa Lodi ambaye huyu alikuwa anaweka maua sawa pale nje. Alisogea na kisha kusimama karibu yake. Alimtazama jinsi vile ambavyo mwanaume huyo alivyokuwa busy tu na kazi yake. Akajikuta alikuwa anaweka tabasamu Kauthari.
Moyo wake ulisawazika. Kwa sauti iliyojaa tabasamu alimuita Lodi. Naam madam. Lodi alikuwa anaitika vile huku alikuwa anamtazama Kauthari. Na mbona umestuka kama hivyo Lodi? Ah, hapana madam. Ni vile tu sikuwa nimetegemea kama ungekuwepo hapa muda huu, kwa sababu nilikuona ulikuwa unaingia ndani. Alikuwa anazungumza vile Lodi, na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama Kauthari. Macho yao yalikutana. Kauthari aliinama chini na huku alikuwa anang'ata-ng'ata vidole vyake. Ilikuwa inaonyesha wazi ni kama vile alikuwa na jambo ambalo alikuwa anahitaji kulizungumza, lakini alikuwa anahofia. Ni kama hakuwa na uhuru wa kuzungumza hivi mbele ya Lodi ambaye huyu alikuwa anamtazama tu kama sekunde 30 nzima, na kisha akauliza swali. Ah, madam, nimeona mama ameondoka, lakini Husna pia ameondoka. Kwani kuna tatizo lolote au? Alikuwa anauliza pale swali Lodi. Hapana, wameondoka tu mara moja, lakini watarejea muda sio mrefu. Ah, lakini kaka amesema kwamba eti amewafukuza. Achana na kauli yake bwana, puuza kabisa alichozungumza. Lakini madam, kama unaficha maradhi, shauri yako utakuja kujuta mbeleni. Lodi alikuwa anazungumza vile. Kauthari aliona kauli ile ilikuwa imemfika. Alikuwa anatamani kuzungumza ukweli, lakini nafsi yake ilikuwa inamsuta kwa sababu hakuwa anataka kuweka siri zake wazi, hasa hasa zile ambazo zilikuwa zinahusu migogoro ya ndoa yake. Lakini sasa kwa bahati mbaya ni kwamba Bwana Lodi alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea humo ndani. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea madam? Naomba niambie tafadhali. Alikuwa anazungumza pale Lodi. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize Lodi, lakini nimeshakisahau, hata sijui ni kwa nini. Jaribu kukumbuka basi madam. Ama labda kilikuwa sio kitu cha muhimu sana kuniuliza. Hapana, ni cha muhimu haswa. Nimekumbuka tayari. Ni kitu gani hicho madam? Hivi Lodi, kwani umeoa? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Lakini sasa kabla hatujasikia jibu la huyo mlinzi wa hapa getini anajibu kitu gani, na kabla hatujajua Kauthari alikuwa na lengo gani kuuliza swali kama hilo, twende kwanza huko upande wa pili kwa Lauthari pamoja na mumewe Jumanne. Sauti ya muziki ilikuwa inaendelea kusikika kutoka kwenye sabufa ambalo lilikuwa limeunganishwa na TV ambayo hiyo ilikuwa inaonyesha picha mjongeo. Lauthari pamoja na mume wake Jumanne walikuwa sebuleni tu mara baada ya kupata chakula. Waliona sasa walikuwa wanapaswa kujadiliana namna gani ya kumfanya mtoto Husna awe na furaha zaidi. Yaani mtoto anaonekana wazi kabisa hana furaha kabisa. Nahisi muda wote atakuwa anamkumbuka tu mama yake. Kusema kweli kabisa hata sijui tufanye kitu gani hapa mke wangu. Na Kauthari kama ambavyo tumeona kule, hataki kabisa kuondoka pale. Na kusema tumrudishe mtoto pale ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini tumrudishe? Uzuri ni kwamba gari la shule ambayo wanasoma linapitaga hapa pia. Kwa hivyo hata shule atakuwa anakwenda kutokea hapa nyumbani kwetu. Nimepanga nimpeleke kwenye michezo ya watoto. Naamini kabisa kwamba atakuwa na tabasamu tu. Hata hivyo huenda ni ugeni tu wa kutokuzoea mazingira hapa, ndio maana amekuwa mpole na mkimya kama hivi. Labda inaweza kuwa hivyo. Lakini sawa, wacha tuone itakuwaje. Hayo yalikuwa ni maongezi kati ya Lauthari pamoja na mume wake Jumanne. Kutoonekana kuwa na furaha kwa Husna kulikuwa kunazidi kuwaumiza. Waliona kwamba walikuwa wanapaswa kwenda hata sehemu ili kusudi wapate kumpunguzia mawazo. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba kama wangempeleka katika maeneo ya michezo ya watoto basi angepata tabasamu. Kwa sasa tunaweza kwenda naye au mpaka niwepo na mimi pia?
Hapana, kama una ratiba zako nyingine basi unaweza kuniachia tu mwenyewe nikaenda naye. Sawa basi, hakuna shida. Hakikisha kwamba unampatia kila kitu ambacho atakuwa anahitaji. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jumanne. Kimya kifupi kilipita na kila mtu alikuwa anafikiria jambo lake katika kichwa chake. Mwenendo wa ndoa ya Kauthari pamoja na mumewe ndiyo kitu ambacho alikuwa anafikiria zaidi. Hatimaye sasa, mara baada ya sekunde chache za ukimya, Lauthali akaamua kuzungumza. Kwa sasa umepanga kufanyaje kuhusiana na huyo Sandra? Namweka dada wa kazi ndani kwake ili kusudi nipate kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwani amesema kwamba anahitaji dada wa kazi au? Target yangu sio dada wa kazi. Lakini kuna kitu ambacho nataka kukijua, na kabla ya kukifanya hicho kitu basi natakiwa kujua mengi kutokea kwa Sandra kwanza. Kwa sasa huyo dada wa kazi ndio anaweza kukupatia kila kitu au? Yeah. Unajua wanaume wengi huwa tunawasikiliza sana michepuko kuliko hata wanawake ambao tumewaoa. Unamaanisha kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali la Uthali. Kikozi kidogo kutoka kwa Jumanne kilisikika na kisha Jumanne akaendelea kuzungumza. Siku zote ndoa ni mazoea yaliyobeba maisha halisi ya mwanamume. Lakini kwa mwanamke anaweza kuigiza, ila uigizaji wake huwa unafika kikomo pale ambapo akigundua maisha halisi ya mwanaume yako vipi. Unamaanisha kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali la Uthali, kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea kuzungumzwa hapa na itakuwa vipi kama watafanikiwa kuiokoa ndoa ya Kauthari na mumewe. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 katika simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia.